Na hii kutokana na namna ambavyo Geita wanaziba zile njia yao Kouassi yao anaingiza huku Pacome, Pacome maridadi kabisa, shuti lile la kustukiza. Wanasema mbu mwenye kelele ndiye anayekufa haraka. Chunga sana sauti yako asisikie adui zako. Pacome anaachia mkwaju mkali sana. Yanga moja, mkwaju unakwenda moja kwa moja katika nyavu za timu ya Geita. Shangwe kwa mashabiki wa timu ya Yanga. Shuti moja maridadi kabisa. Yao Kouassi alianza kutia kizaazaa katika lango la timu ya Geita, shuti ambalo mlinda mlango Sebu Samson amestukia ngoma imejaa ndani ya nyavu. Yanga moja, Yanga moja, Geita hawajapata kitu. Yao Kouassi mtu hatari sana. Juhudi binafsi za Yao Kouassi, mlinzi wa kulia wa timu ya Yanga. Mudathir Maxi Nzengeli anaiweka tena, bao la pili, bao la pili. Wanasema mkubwa ni mkubwa, mkubwa ni mkubwa. Jahazi la Geita linazidi kuzama, jahazi la Geita linazidi kuzama. Mwananchi ameingia na moto mkali CCM Kirumba. Pacome na Aziz Ki anaweka ngoma ile ndani ya nyavu. Yanga mbili, Yanga mbili. Aziz Ki anarudi tena kifalume kwa mara nyingine, anatunisha misuli ile. Max aliitengeneza, Aziz Ki akamwangalia Sebu Samson ambaye ana hana la kufanya, na Max Nzengeli alitengeneza nzuri. Na kwa sasa Kevin Yondan, Kevin Samuel Onditi anapitia pale, bado Max Nzengeli, bao la tatu. Makosa ya safu ya ulinzi ya timu ya Geita inawagharimu kwa mara nyingine. Yanga wanaandika bao la tatu, bao la tatu. Max Nzengeli anapeleka tena kilio kwa wachimba madini wa dhahabu kule mjini Geita. Max Nzengeli, bao la tatu baada ya makosa ya mchezaji wa timu ya Geita Samuel Onditi. Pengine atatafuta maneno mazuri ya kuwaambia washabiki wa timu ya Geita kwa kosa alilolifanya na anastahili kulijutia. Mpira ambao ulipitiwa na Mudathir Yahya ukamweka kwenye nafasi nzuri ya kujaza mpira ule ndani ya nyavu. Max Nzengeli. Yanga tatu na kuendeleza